Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahma rasulillahi alkarim, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Respected brothers and sisters, ndugu zanguni wapenzi watukufu, karibu mwanafunzi wangu katika kipindi chetu cha Quran program ndani ya siku 30. Leo bila shaka tunaingia katika lesson number 4 ya Beginner course Program, ambapo moja kwa moja katika kipindi kilichopita tuliangalia harakat. Harakati. Sawa, harakati ni zile short sound kama tulivyozoea kule kwenye a, e, i, o, u, huku kuna a, i na u. Kwa hiyo ndio fatha, kasra na dhamma. Leo tunaingia kwenye lesson number 4, ambayo lesson number 4 yenyewe ni tanwin. Tanwin ni kuongeza nun katika zile harakati. Sawa, eh? Ni muendelezo wa harakati kwa kifupi. Tanwini ni muendelezo wa zile harakati tatu: fatha, kasra na dhamma. Hii inaitwa at-tanwin kama ambavyo unavyoona hapa inaitwa nini? At-tanwin. At-tanwin implied nun. Sawa, ni ile nuni ambayo imehudhurishwa kwetu sisi. Ad-darsu ar-rabi'. Kwa hiyo fathatain hii yenyewe inakuwa inakaa juu, kunakuwa kuna fatha mbili. Kasaratain inakuwa inakaa chini ya herufi yako ya Kiarabu, na dhammatain inakuwa inakaa juu na inakuwa inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo hii at-tanwin ni kuongeza nun katika harakati. Kuongeza nini? Kuongeza nun katika harakati, yani katika a, i na u, fatha, kasra na dhamma, unaongeza harakati. Maana yake tumeongeza, ilikuwa moja, tumeongeza na nyingine. Kwa nini? Kwa juu yake. Na kwa mfano katika Kiarabu neno vitu vikiwa hii kalamu ikiwa moja unasema qalam, zikiwa mbili unasema qalaman, ikiwa moja qalam, zikiwa mbili qalaman. Kwa hiyo fatha ikiwa moja ni fatha, zikiwa mbili inakuwa fathatan, inakuwa kasratan, inakuwa dhammatan. Sasa kwa nini huku tunasema fathatain, kasratain na dhammatain? Kwa sababu ya ile flow ya rhythm yake ili iendane hizi fatha mbili zilivyokaa pamoja. Ndio maana tunasema nini? Fathatain, kasratain na dhammatain. Kwa bila kupoteza muda tuanze kusoma. Tutaanza kusoma kwa hijaa, alafu baadaye tutasoma bila hijaa. Kama tulivyoangalia katika harakati, kusoma kwa hijaa ni ile kwa kutadisha tulivyozoea kusema kwenye Kiswahili. Alafu baadaye tutasoma moja kwa moja kama sentensi bila kutadisha, na jitahidi upitie darasa zilizopita zile ili mradi uweze kuelewa vizuri. Na hivi vipindi unaweza kututafuta kwenye WhatsApp uweze kuendelea kupata zile darasa vizuri, kama bado hujafuatilia hizi darasa vizuri, unafuatilia labda kwenye mitandao. Admin number 0673 61 57 84, code number ya Tanzania kama uko katika nchi za mbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Namuomba Allahu tabaraka wa taala atupe ikhlas na atufungulie vifua vyetu katika kujifunza. Kwa hiyo tukianza na herufi ya kwanza ni mim fathatain man, sawa? Mim fathatain man, mim fathatain man, mim fathatain man, mim kasaratain min, mim alafu kuna kasaratain min. Kwa hiyo tunasema mim fathatain man, mim kasaratain min, mim dhammatain mum, mim dhammatain mum, mim dhammatain mum. Kwa hiyo inakuwa nini? Man, min, mun. Tunakuja inayofuatia ba fathatain ba, ba kasaratain bin, ba dhammatain bun, ban, bin, bun. Waw fathatain wan, waw kasaratain win, waw dhammatain wun, wan, win, wun. Fa fathatain fan. Kwa hiyo tutakwenda spidi ili mradi tuweze kusoma vizuri, kila mmoja apate kufanya mazoezi. Hizi herufi tumeshazifanyia. Fa fathatain fan, fa kasratain fin, fa dhammatain fun, fan, fin, fun. Tha fathatain than, tha kasratain thin, tha dhammatain thun, than, thin, thun. Dhal fathatain dhan, Dhal kasratain dhin, dhal dhammatain dhun, dhal dhan dhin dhun. Dha fathatain dhan, dha kasratain dhin, dha dhammatain dhun, dhan dhin dhun. Za fathatain zan, za kasratain zin, zan dhammatain zun, zan zin zun. Sa fathatain san, sa kasratain sin, sa dhammatain sun, san sin sun. Sad fathatain sad san, sad kasratain swin, sad dhammatain sun, swan swin sun. Ta fathatain tan, ta kasratain tin, ta dhammatain tun, tan tin tun. Dal fathatain da, dal fathatain dan, dal kasratain din, dal dhammatain dun, dan din dun. Kwa unahitaji herufi kama ilivyo. Ta fathatain tan, ta kasratain twin, ta dhammatain tun, tan tin tun. Ra fathatain ran, ra fathatain ran, ra kasratain rin, ra dhammatain run, ran rin run. Nun fathatain nan, nun kasratain nin, nun dhammatain nun, nan nin nun. Lam fathatain lan, lam kasratain lin, lam dhammatain lun, lan lin lun. Lad fathatain lan, lad kasratain lin, lad dhammatain lun, dhan lin dun. Ya fathatain yan, ya kasratain yin, ya dhammatain yun, yan yin yun. Shin fathatain shan, shin kasratain shin, shin dhammatain shun, shan shin shun. Jim fathatain jan, jim kasratain jin, jim dhammatain jun, jan jin jun. Kaf fathatain kan, kaf dhammatain kin, kaf kasratain kin, kaf dhammatain kun, kan kin kun. Qaf fathatain qan, qaf kasratain qin, qaf dhammatain qun, qan qin qun. Kha fathatain khan, kha kasratain khin, kha dhammatain khun, khan khin khun. Ghain fathatain ghan, ghain kasratain ghin, ghain dhammatain ghun, ghan ghin ghun. Ha fathatain han, ha kasratain hin, ha dhammatain hun, han hin hun. Ain fathatain han, ain a an, ain fathatain an, ain kasratain in, ain dhammatain un, an in un. Ha fathatain han, ha kasratain hin, ha dhammatain hun, han hin hun. Hamza fathatain an, hamza kasratain in, hamza dhammatain un, an in un. Anakuambia hapa note, kumbuka kwamba harakat zile fatha, kasra na dhamma ni short sounds, unahitaji kwa kifupi, na tanwin ni kuongeza nini nun katika zile nini, katika zile harakat. Kwa hiyo tufanye mazoezi, usome, nitumie audio katika WhatsApp, tuma audio katika namba za WhatsApp za admin, tutasikiliza vizuri na tutaweza kukupitia kila kitu. Ili twende kwenye darasa inayofuatia. Ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Usisahau kupitia series zetu mbalimbali ambazo tumekwisha fundisha. Tumefundisha series ya dhikri, tumeshafundisha series nyingine nyingine nyingi ya uchamungu na mfano wake. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah.